Yani tuliona kwenye zile video zako wakati unagombana na yule, wakati yani mnarushiana maneno na mzazi mwenzio akiwa na yule mkewe. Tuna picha tunakuwa tunawaza, huwa unawasiliana na yule mkewe, huwa angalau ishai kutokea mkajibishana, ishai kutokea au ndo pale?
God forbid. God forbid. Siwezi kuja kuwasiliana naye. Nimemsamehe. Japo mwenyewe anahisi sio mkosaji, lakini mimi naweza nikasema hivi, sisi ni wanawake. Usinyoshe kidole hivi, hivi vinne vinarudi. And sitaki kusema amekosea sana, hapana. Yeye alikuwa kwenye haki ya kumtetea mumewe, si ndio? Lakini naomba tu niseme mume wake mimi nimezaa naye na ndo baba mtoto wangu. Na naamini mimi ndo mwenye mtoto wa kwanza na mumewe. Kwa hiyo sikupenda alichokifanya, na pia kuna kauli alitoa za matusi hadi kwa mzazi wangu, sasa sio mumewe. Yeye ambaye hata mumewe pia hakunitukana hivyo, alikuwa na hasira sana siku ile. Kila mimi nilikuwa na hasira. Ila sijapenda kama, yani haikuwa ndo njia mimi na yeye kuonana. Alikuwa na njia nyingi za kuniona, na mimi ni mtu ambaye kama naongea na mama watoto wengine wa mtoto wangu, kwa nini nisiongee na yeye? Kwa nisingependa kuwa adui yake, na hawezi uadui na mimi na hatoshinda. Kwa no more way, sina mawasiliano naye na sitaki kuwasiliana naye.
Ndio kwanza pale siku ile mmekutana.
Na ndo kwanza pale namuona, I'm like, girl, really? Yo, napata freedom sana, lakini if I wanted to sue her, I can. Na video anatoa matusi ambayo tusi moja la cyber ni 5 million. I pay Nandy kwa kumtukana, so she can pay me too if I want to. Na sheria ipo. So I'm like, ana mtoto mdogo, baba mtoto wangu pia naongea naye vizuri, yeye pia ni mwanamke kama mimi. Alichokifanya mimi siwishi kwangu kimtokee yeye au ashadadie chochote cha mtu yoyote. I'm like, let God judge. Mimi sio Mungu. Kama amekosea amepatia, mimi sio Mungu, end of the
Sawa.